Ni masaa kadhaa yamepita na kwa saa za Dar es Salaam ni masaa sio chini ya 12 ambayo tayari yamepita alipo mwandishi wetu, sawa na saa 2 na dakika 32 usiku kwa saa za Villa Fiorito, Buenos Aires nchini Argentina, palipo maskani ya Don Diego. Masaa kadhaa yamepita tangu taarifa za kifo chake zianze kusambaa, na sasa nimeamua kuyasema na kusema kidogo kumuhusu Dion ama Don Diego. Kwanza, Mungu ampokee na amlaze mahala pema. Bado nadhani ni ndoto kwangu na bado siamini kama Diego amelala, na bado nahisi naandika na kusema hadithi za kusadikika, lakini dunia inalazimisha niamke, niamini kweli Diego hatupo naye. Baada ya masaa haya 6 nimeamini na naamini baada ya kuona Uingereza chuki zao kubwa kwa Diego, ila leo wametuma salamu za rambirambi. Nimeamini kweli Diego amelala na hataamka tena. Nimeamini kweli Diego amelala usingizi wa milele. Nimeona picha za mitaa yake ya nyumbani Villa Fiorito, pembeni mwa jiji la Buenos Aires, sehemu ambayo mitaa ilimchangia mpaka nauli ili aje kuwa star wa dunia. Leo hii hawana raha kabisa. Nimeamini kweli Diego amelala punde mara baada ya kuona ujumbe wa rais wa taifa hilo huru la Argentina Alberto Fernandez akitangaza siku 3 za maombolezo. Saini ya mkurugenzi ya mawasiliano ya Ikulu Buenos amemwaga wino na kuthibitisha hilo bibie Catherine Canales. Nimeamini tena kuwa Diego amelala. Nimeona nguli mwenzie wa soka Pele wa Brazil. Wakati dunia inalia imempoteza legend, yeye anadai amempoteza rafiki pale. Ama kama unakumbuka kuhusiana na urafiki wao, Pele naye kaniacha na majonzi kuwa naye anasubiri muda wake wakacheze mechi mbinguni. Nimeamini kweli Diego amelala. Nimeamka saa 8 za usiku, channel namba 225 kwenye DStv imevunja programu zao zote za leo, na kwenye chaneli yao kutoka Johannesburg wanataka dunia ya smartphone imuone Diego halisi. Hapa ndipo nimeamini kweli ameenda. Nimeamini kweli Diego di Maradona ameenda leo. Hii ni swaiba wake Jorge Valdano anakiri wazi kuwa Diego aliwaambia kuelekea fainali za kombe la dunia mwaka 1986, wanaume wa kweli ni wale wanaopigana siku 30 na kurudi na kombe nyumbani. Don Diego pale Naples, kusini mwa Italia, wanalia sana. Futana Peche ameloa majonzi. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo wametoa heshima zao na kukiri wewe ni mwanasoka na ambaye kwa kiasi kikubwa na umekuwa moja ya mtu muhimu sana kujifunza kwenye karia yao. Sasa nimeamini Don Diego. Until then, Perez Sampe sia pumzika kwa amani. Diego Maradona, moja kati ya manguli wa soka ulimwenguni. Ni wachache katika kizazi hichi cha sasa cha miaka 20 na ngapo walimshuhudia Diego di Maradona ambaye ni masaa sasa usingizi wa kukodi. Pumzika kwa amani Diego, sisi wengine tumejua kwamba umetangulia na kwa hakika tutafuata. Dream Online TV inakutakia pumziko jema kwa sisi na moja kati ya wanasoka mashuhuri kabisa ulimwenguni, na kwa sababu sisi ni watu wa soka tunatambua kabisa kuhusu uwepo wa Maradona katika soka la ulimwenguni. Unalikumbuka goli la mkono?